Jina langu naitwa Dr. Leonard Akwilapo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo tumekusanyika hapa ambapo kutakuwa na warsha ya siku 9 ambayo itahusisha wawezeshaji wa somo la hisabati. Wawezeshaji kwa maana gani? Ni kwamba wizara iko katika mkakati wa kuboresha ufundishaji wa somo la hisabati katika shule za msingi na shule za sekondari, na hii ni kwa sababu ya changamoto ambayo inaonekana kwenye ufundishaji wa somo hili. Tunaelewa kwamba tuna matatizo ya uhaba wa walimu wa somo hilo kitaifa. Kwa hiyo walimu waliopo lazima wapewe mbinu stahiki ambazo zitawawezesha kumudu ufundishaji wa hisabati katika madarasa yao. Sasa warsha hii ya siku 9 inawahusu wawezeshaji wa kitaifa ambao baada ya kupata mafunzo haya watatumika katika mikoa yote hapa nchini kufanya semina mbalimbali la kuimarisha ufundishaji au ujuzi wa walimu wanaofundisha somo la hisabati katika nchi yetu. Warsha hii inadhaminiwa na ubalozi wa Canada, kwa maana kwamba serikali ya Canada ndio inatusaidia katika hili, na hii inafanyika katika mradi mpana unaoitwa Teacher Education Support Program, kwa kifupi TESP, yani TESP. Katika hiyo wao wanaangalia uimarishaji wa ufundishaji, lakini vile vile kuweka vifaa bora vya kufundishia katika shule, katika vyuo vyetu. Tutaona kwamba baadaye hapa utaona katika mambo wanayoyafanya vile vile ni namna ya kutumia TEHAMA katika ufundishaji. Kwa hiyo katika mradi huu vyuo vyetu vya ualimu vitawekewa nyenzo madhubuti za kuimarisha ufundishaji wa masomo haya kwa kisasa zaidi kwa kutumia hizi mbinu za TEHAMA. Lakini tukisema ufundishaji wa jumla, kama nilivyoeleza, tuna matatizo makubwa sana kwenye idadi ya walimu. Tuna uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati na fizikia ni masomo ambayo ndio yanaathirika zaidi. Na nadhani sasa hapo ndio utaona maana ya kuwa na mafunzo kama haya, ili wale wanafunzi wanapokuwa katika masomo ya sekondari wayasome masomo haya kwa hamasa, waone kwamba ni masomo ya kawaida. Watakapokuwa wengi wanaosoma hayo masomo na ufaulu ukiongezeka, kwa maana nyingine kwamba tutakuwa tumeshatatua tatizo la kupata walimu watarajiwa katika vyuo vyetu ambao wamesoma masomo hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wake kwa idadi tu ya wahitimu. Lakini kwa mambo ya vifaa vya kufundishia na mambo mengine yako sawa tu na masomo mengine katika nchi, sio kwamba hesabu ina tatizo kubwa sana. Mwanafunzi anayefanya vizuri katika hisabati, masomo mengine hata yafanya vizuri. Ni matarajio ya wizara kuwa katika muda mfupi huo mambo haya yatafanyika. Idadi nimezungumza pa idadi ya walimu ambao mtawafikia katika mwaka unaofuata. Kuna mmoja alisema itakuwa 200, mwingine akasema zaidi ya 200. Sijaipata idadi vizuri, lakini mimi nataka isiwe 200, iwe hata 400 ili tuweze kufikia yale malengo yetu kwa muda ambao mfupi. Kama kuna changamoto ambazo mnazo katika hilo, wizara iko tayari kushirikiana na nyinyi kuona tutatatuaje ili muwafikie walimu wengi katika muda mfupi, ili tuweze kupata impact katika muda mfupi. Tunaumia sana sisi tunapoulizwa kila siku, mbona wanafunzi wanafeli, mbona wanafunzi wanafeli. Kwa hiyo kama kuna jitihada kama hizi ambazo zinaweza zikalenga kuinua ufaulu, kwetu sisi itakuwa ni mileage. Kwa hiyo mimi niwaombe kama kuna uwezekano muongeze hiyo idadi 200. Ukiangalia walimu tulionao Tanzania, afu kimwambia Mheshimiwa Rais kwamba tumefikia walimu 200, anasema kwanini 200? Sasa mimi naweza nikashindwa kueleza. Sasa mratibu na mwenyekiti, hebu muangalie namna ya kuongeza hii idadi.